Shule hii imepokea shilingi milioni 540,300,000 kwa ajili ya kujenga shule mpya. Shule mpya hii ina jengo la utawala, ina majengo 14 ya shule ya msingi na majengo mawili elimu ya awali. Pia ina vyoo matundu 16 ya shule ya msingi, ina matundu 6 ya choo shule ya elimu ya awali, na pia kwenye jengo la utawala kuna matundu 3 kwa ajili ya matumizi ya walimu. Shule hii ilianza ujenzi tarehe 26 mwezi wa 5, kia tarehe 30 mwezi wa 9 ujenzi ukawa umekamilika. Tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, especially mkuu wetu wa nchi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa huu mradi. Umetupa nehema kubwa kwa wanafunzi wetu. Kuna wanafunzi walikuwa wanatoka huku umbali mkubwa kuhudhuria masomo shule ya msingi Mapinduzi B, lakini kutokana na mradi huu kujengwa mahali hapa itapunguza wingi wa watoto kutoka shule ya msingi Mapinduzi B ambao watakuwa wanasomea hapa na kuwapunguzia watoto umbali. Kwa hiyo naamini mafanikio yatakuwa makubwa sana. Na hizi juhudi zinafanywa na rais wetu kutambua na kuthamini jamii, kuisogezea huduma karibu. Pia huu mradi umesimamiwa na viongozi wetu wa wilaya akiwemo mkurugenzi, tulienda naye papendikura kila wakati, asubuhi na mchana yuko kwenye eneo la kazi, wakiwa na mkuu wa idara ambaye ni DO, ofisa elimu msingi. Walitupa ushirikiano mkubwa sana mpaka kufikia kiwango hiki ambacho tumekifikia. Mpaka sasa shule imekamilika, iko tayari kwa matumizi.
Tulipopata mradi huu umekuwa mafanikio makubwa kwetu kama wananchi. Tunamshukuru kwanza Rais wetu Samia tuletea shule hii karibu, maana watoto walikuwa wana umbali na wengine walikuwa wanashindwa hata kufika, wanakuwa na utoro mwingi. Lakini sasa kama wananchi tumefurahia sana kitendo alichokitendea Rais wetu Samia. Tuna furaha kubwa sana, watoto wetu hata sasa watapata masomo vizuri, hawatakuwa watoro. Shule tukiitazama ni shule inayovutia sana, hasa ina vyoo vizuri, ina madarasa mazuri yaliyowekwa vigai ambayo shule zingine hazina. Kwa hivyo watoto watakuwa na furaha sana kuvutiwa masomo wanapoona shule ilivyokaa. Yaani imejengwa vizuri sana kuliko shule zote. Kwa hivyo tunafurahia sana na tunaamini watoto wetu wataifurahia hata katika masomo, na watoto wengi watakuwa mahala hapa na watafurahia masomo yao kulingana na shule jinsi ilivyokaa.
Baada ya kuambiwa kwamba mama ametuletea mradi wa shilingi milioni 540,300,000, tuliupokea kwa mikono miwili kama unavyoiona. Kwa hiyo ni shule ambayo ni nzuri, inapendeza kama unavyoonekana. Kwa ujumla wazazi tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa miradi ambayo anaendelea kuitoa ndani ya nchi yetu. Maana sio hapa tu Serengeti, lakini hii imekuwa ni neema kubwa kwenye kata yetu ya Mugumu mjini. Hatujawahi kupokea mradi mkubwa kama huu. Sisi wananchi tunaozunguka hapa tutaitunza kwa 100% na tuna ushirikiano mzuri. Tunaamini miradi ambayo inakuja ni miradi ambayo inakuja kutusaidia sisi. Mama anapotoa miradi maana yake inasaidia wananchi wake. Sasa kama mama ametuonea huruma, ametupa mradi mkubwa kama huu, ni lazima sisi pia tuutunze ili uwe mradi endelevu na miradi mingine inayokuja iendelee kuwa endelevu.